Nimepokea vizuri kurudi tena kwa ligi yetu ya Vodacom. Tena uzuri wake tunaanza na viporo ambavyo vilikuwa vinaleta sitofahamu. Mimi ni shabiki wa Simba Sports Club, naona hamna tofauti, ratiba imekuwa vizuri na Simba Sports Club sioni kinachofanya asichukue ubingwa. Simba Sports Club bado bingwa kwa sababu wachezaji wako vizuri, viongozi wako vizuri. Naamini tunapata pointi zote zilizobaki Simba Sports Club, kwa sababu ili upate pointi tatu uwanjani panatakiwa vitu viwili: maandalizi mazuri wa timu na morale wa wachezaji. Simba Sports Club hiyo iko juu kuliko timu zote zingine.
Ama nikizungumzia marejeo ya ligi na ratiba yake, kweli ligi inarudi na ratiba imepangwa kama ilivyopangwa kwamba Yanga atacheza tarehe 13 na Simba tarehe 14. Lakini kimnukuu Almas Kasongo kwa yale mazungumzo yake kusema kwamba tupige kwanza viporo ili bingwa aje kupatikana, sio kwa kuchakachuliwa. Yale maneno binafsi yanaingia akilini kwa sababu nyumba hujengwa sawa kuanzia msingi. Ukishaharibu msingi sawa, kwa kwingine unafeli. Hii ligi yetu nadhani yote mashahidi. Mwanzo ilikuwa ina magando magando mengi sana. Kuna watu wamebebwa sana sana. Yaani mpaka inatia hasira kwa wale ambao wanafuatilia masuala ya kimpira. Sawa. Kwa hiyo mtu tayari kishajichukua pointi zake muhimu kabisa kutokana na kule kubebwa. Leo hii hata ukienda ukiwa serious sijui na ligi marefa kwa kuwalipa pesa, sijui wasimamie katika hali sahihi. Sasa na hakuna mtu mwanzo kashafanikisha mambo yake, kichobakia huko anafanyaje? Anamalizia ligi tu. Unafahamu eh? Sisi tunafurahi kwa sababu ligi inarudi, sisi tunapenda soka, tumalizie hili sawa, ili mwakani tujipange sawa kwa mashindano mengine. Lakini akili yangu itasimama katika FA. Kama FA watakuwa sahihi kweli pamoja na marefa watakuwa timamu, hapa ndio watapatikana bingwa wa kweli, sio katika ligi. Katika ligi bingwa wa kweli kashakosekana.